Mi dokta tabibu, niseme chief.
Dokta, we ni chief. Ehe, uchifu wako ulianzaje?
Uchifu wangu kipindi bado mdogo, naona watu wabaya, mara naambiwa kachimbe dawa hii, nikimpa mtu anapona.
Mhm.
Oh, kama wajawazito wanabeba mimba, yaani si kisukari kinapona. Yaani washaniambia shika dawa hii mpe mgonjwa atapona. Naenda nachuma dawa, mwenye kutaka dawa mimi nampa, lakini mimi natumia dawa za ndoto.
Mm.
Natumia dawa nikiambiwa sawa, mtu naweza nikamwangalia, alafu sauti ndio nasikia, mpe dawa hii, mpe dawa hii, mgonjwa akiingia, unaona. Kwa hiyo mimi nimetibu kwa kweli, na hata hivyo ananiumbisha ni huyu mwanaume alikuwa anataka achane kile karatasi cha nani cha kibali.
Mm. Mhm. Una mpaka kibali cha serikali kweli? Hongera.
Muulize Maiko anajua.
Mhm.
Na kibali. Yaani hata huko nilikotokea Kigoma wananiita wengi wengi, si mabibi vizee, si watu gani wananiita, nikawatibia.
Mm. Mm. Mhm. Nikuulize swali hili la kizushi. Inakuwaje umevua viatu vyako, mfano ni mlangoni, unapoingia ndani ukitoka vimegeuzwa, cha kulia kimepelekwa kushoto, ama kimoja kimebinuliwa juu, kingine kimelazwa chini?
Huyo anakuwa kwenye mambo yake ya mabaya ya kutaka kwamba mambo yako yayumbe, mambo yako yafunikwe.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo huyo sio mtu mzuri.
Mhm.
Na tena huyo amebobea.
Mhm. Ah, sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Mfano anaenda anajisaidia uani, hamwagi maji, anaacha hivyo hivyo,
Ina kwamba sana waaminisha kujua kwamba yeye ni mkubwa.
ndio maanake.
Sasa anawaaminisha yeye ni mkubwa.
Ha?
Na ukubwa wake yeye sio kusema kwamba ni mkubwa kimwili, ni mkubwa wa mambo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale sasa mtu wa namna hiyo ukishamtambua, hebu kaa naye makini.
Mm. Mm.
Maana wewe anaweza kaumiza mtu. Kwa sababu mpaka kufanya hivyo alishawaangalia nyote hamumuoni.
Mm. Mm. Mhm.
Nyote yani kwenye mambo yake ya giza hamumuoni.
Mm. Na huyu mmoja ambaye anapata tu hayo machale anaona.
Machale tayari ana watu wake ndani ya kichwa, Roho Mtakatifu anamuita.
Mm. Ah, huyu anayeona.
Sasa wewe mtu anayeona sasa ndio anayemuwinda vizuri.
Mm. Na anakuwa na hasira naye.
Anakuwa na hasira naye kwa sababu unamzingulia mambo yake.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe kibibi kizee kilikuja hapo. Oh, mimi nataka chooni. Kumbe kule chooni akaenda kamwaga vitu. Unaona? Hapa kafunga. Yaani kila mtoto kiingia mle fangasi.
Mm.
Kila mtoto kiingia mle fangasi.
Mm.
Hivyo hivyo. Walikuja wanne taka kuniua hapo. Ka kwenye mji walivyoingia watu wanaingiza vile vitu vyao, walitandikwa vile vitu vyao viliwarudia pa. Wengine wakapitiliza watatu, yeye akabaki anahangaika. Anaomba dua zote, Mola tusaidie. Mwili wake ulibadilika kuwa mwekundu. Nasema mshahara wa dhambi mauti.
Mauti
Mmoja anitumia njiwa, baadaye ilitua hapa inatua mbele yangu inakufa. Mwingine anitumia popo, baadaye tua kwenye mgongo wangu inakufa. Mpaka kuna mbabu mmoja akaniambia, yani wewe una uwezo ambao uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, yani hata wewe ukisema mvua usinyeshe na hainyeshe. Alafu mbabu mkubwa anamwamkia, eti nirudishie shikamoo yangu kabisa, apiga na magoti. Kweli? Kwenye maanga.
kwenye ulimwengu wa roho.
Wewe ukishika mambo kama haya huna.
Mm.
Utalipuliwa sasa hivi, yani wanakuzika tu.
Mm.
Kwa sababu sitibu mimi.
Mm.
Wao wenyewe wanaona. Wakishaniambia shika dawa hii, nashika hiyo hiyo nampa.
Mm.
Tayari na mambo yake.
Yameisha.
Ili wanaume ili nanipiga vita, lakini kazini kwake nimelisaidia mimi. Nalifukuza mwishoni kulifanyia vizuri. Mpaka saizi mambo yake yanaenda tena vizuri. Mtu hajasoma amesha darasa la pili, lakini anakabidhiwa ufunguo kule.